Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Come on. Come on.
Here we go.
Pull it up one time. Asanteni sana marafiki zetu kutoka media tofauti tofauti ambao mmeungana na sisi today. Tunaombeni muwape familia nafasi ipumzike, at least waweze kukaa chini jamani, na tuingie into the actual reason as to why we're all here today. Mbele yenu mabibi na mabwana, kama mnavyoona, tuna familia nzima. Tunaye babake Amara, tunaye mamake Amara, tunaye bibi na babu yake Amara. And of course, tunaye birthday girl mwenyewe celebrating a whole year in this beautiful world, baby girl Amara. Asanteni sana kwa kuungana nasi na tunaendelea na ratiba kabisa, na tunawakumbusha kwamba tuko live kupitia Clouds. So kwa mtu yeyote ambaye hayupo hapa, wanaweza wakatufuatilia kupitia Clouds. DJ Down, you can give me a little something as we have Mario Kola take their seats to get into all the action. Hold it right about now. Na mabibi na mabwana, mmesubiria kwa muda mrefu, mmeona picha, mmesikia the stories, na of course vitu vyote vimeelekea kwenye event ambayo tunayo hapa leo, na kama vile mnavyoona, we have the beautiful couple, East Africa's number one couple, and of course mamake na babake Amara wapo hapa sasa hivi. Na tuingie kwenye utambulisho kidogo, tunataka watuambie wanajihisi vipi today, you know? Anyway, this is something big.
Hapo hapo.
Your parents are there.
Wewe
Okay, acha tuanze kwa Mario. Mario, exactly one year ago ulipata kuitwa baba kwa mara ya kwanza, na naamini moment hiyo ilikuwa moment very very beautiful, kutokea kumpenda mtu lakini unaendelea kumpenda mtu mwingine zaidi kupitia kwake. Siku ya leo unajihisi vipi jamani?
Alice. Alice. Alice.
Habari za jioni, mabibi na mabwana. Kwanza samahani kwa kuchelewa kidogo, lakini tumesahau kwamba Tulijumuika pamoja sasa hivi tukiwa tuko salama sana.
Dada ya kuja hapa.
Na kiukweli mimi najisikia faraja sana sasa hivi kuitwa baba ya mtoto ambaye jina yake ni Paula, na kumshukuru sana yeye kwa sababu bila yeye sasa hivi nisingeitwa baba. Kwa hiyo heshima nyingi ziende kwake na vitu vingi vizuri naongeaga naye nikiwa naye mwenyewe, na nafikiri ameshiba maneno kwa sasa hivi. Ila kubwa zaidi namshukuru Mungu mpaka tulipofikia hapa sasa hivi, na mtoto wetu yuko salama, kitu kikubwa sana. Na tunawashukuru nyote ambao mmefika hapa, najua kama shughuli zenu, mmekuja na watoto wenu kuenjoy pamoja na binti yetu Amara. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki, na inaenda kuwa siku nzuri kwetu na so nashukuru kwa wazazi wetu hapa. Kuna mama yetu mzazi yuko hapa, mtamuona leo, mama yangu mdogo ambaye ananilea yuko hapa, baba yangu mdogo, mjomba wangu, kuna mzee wetu baba yake Paula, mama yake kufikia na wake wote na watu wote. Konde Boy pia yuko ndani, tunashukuru brother na wageni wote waliofika leo. Lamata Village say yeye. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuko hapa, tutakula pamoja na watoto wetu pamoja na Amara, tutaenjoy na tutaimba mziki kidogo. Tunawapenda sana kusema kweli. Asante.
Wapi shangwe mabibi na mabwana jamani, a huge round of applause kwa babake ambayo mumpigie makofi
Makofi mbona kama bado hayatoshi hivi? Naomba nisikie makofi tena mengine mengi sana. Yeah, like that. Lakini kila bado kabla hatujaendelea, siku hiyo hapa ya leo imesababishwa na Yummy Yummy Diapers, Clouds Media, Sweet Lola, lakini pia tunao Lamata Village na Konde Gang for everybody. Hawapo wote ni wageni wetu siku hiyo hapa ya leo. Tumemsikia baba mjengo, baba mwenye nyumba. Sasa hivi naomba let me pass the mic kwake Paula, tell us your experience. How do you feel today? Unajisikiaje kuwepo hapa kama mama of one, lakini pia kijana wetu umeweza kutimiza mwaka mmoja, unaonaje makuzi yake yakoje? Ehe, hebu make a wish kwake Amara. Karibu.
Nawashukuru wote kwa kuja hapa kusherehekea na Amara birthday yake. Tunawapenda sana, asanteni kwa support yenu.
Thank you so much. Paula kama mnavyomjua, sio mambo mengi na maneno mengi, ana maneno yake machache tu ambayo mazuri, mafupi, yanafurahisha namna hiyo.
kabisa. Kwa sasa mimi naona tuingie kwenye burudani kidogo, ama wewe unaonaje?
Yeah, watu wametulia sana. Naomba tupate burudani kidogo tukiwa tunajiandaa kwenda kukata keki.
Ehe. Ehe.
Naomba yule mtu wetu wa keki awe standby kwa ajili.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.